Yangu mimi Kigoma, lakini nikakulia Morogoro. Historia ya Morogoro kwenye ngumi, nani asaijua? Kina Francis Cheka, kina nani asaijua Morogoro? Pale niko pale, kwa hiyo naenda kuonyesha uwezo wangu kwa mara ya kwanza, na Watanzania mnipokee. Mimi ni bondia DC Mwijaku rasmi. Na promoter, ukipata chance yote nyingine niweke mtu yoyote, yani ningetamani nimweke na yule nani yule wa Tanga, anaitwa nani? Sababu mtoto mdogo kapigana nao, nimeona mchezo wake wa kawaida kabisa. Mwakinyo hawezi kuniua. She pumzi yake ikifika, akifika raundi ya 5 anakata upepo, miguu inalegea. Sasa mimi kwa sababu navuta upepo, kile cha unavuta upepo, ukifika raundi unajiachia. Mimi nimeingia kwenye ngumi rasmi, ndugu zangu, mnipokee wa Tanzania. Azam, nyinyi ndio manguli kwenye ngumi, mmefanya mchezo wa ngumi upendwe, wakati wenu kunibeba. Mimi nina tunu, hakuna kitu nilichofanya kijafanikiwa kwenye maisha yangu. Mimi hapa niliintroduce uchawa, watu wote wanafanikiwa uchawa, na mimi nikaonyesha kuwa uchawa unalipa. Nimejenga jumba la bilioni 1.3. Sasa nakwenda kujenga nyumba nyingine kupitia ngumi, nakwenda kupigana. Na mimi niwaambie, nitangaze serikali kwenye ngumi nitakaweza kupigana, tegemeeni umauti wa watu uwanjani, kwa sababu mimi kawaida natoka Kigoma, na sasa hivi nilikuwa nafanya final touch za mazoezi ya asubuhi. Ukiona nimetoa left
Afadhali hujaisema.
left hook inaitwa left hook, nikiitoa kambali. Naomba mje tarehe 1 muone uwezo wangu. Kuna watu wengine wanasema oh, maneno mdomo, na watu wengi wanajua mimi ni tepetepe. Sasa ili kuthibitisha hilo, tukutane pale warehouse tarehe 1. Naomba game yangu iwe mapema sana, game yangu iwe mapema, nimalize shughuli nipate kitu kingine, nifanye kitu kingine.
Piga bosi.
Nakwenda kuandika historia, mabibi na mabwana, mimi ni bondia DC,
Subiri. Subiri nikae hapo.
nakwenda kupigana na Madebe, full stop. Yeyote anaweza uwezo, yeyote anaweza kupigana, anatafuta ulingo, promoter huyu hapa, weka hela, tunapigana. Hakuna kitu nilichokifanya mimi kasoro kuwa nje ya uwanja na kwenda kuwa ndani ya uwanja. Madebe, salamu zikufikie. Umezoea kuwanyanyasa wanawake, kuwakimbia wanawake, kuwapa maisha magumu wanawake, na kwenda kukuadhibu kwa maumivu ya wanawake kwenye ulingo. Serikali.
Maswali.
Of course Mapua amenikimbia kwa sababu anajua mazoezi yangu. Sasa tunasafiri naye mimi, anaona ninavyompigia vifua tukiwa kwenye nchi za watu. Lakini pia nimetaka asiwepo kwa sababu simpendi. Ni mtu ambaye anaharibu maisha ya watu, anaharibu maisha ya msanii wa watu mkubwa. Harmonize ni msanii anayetegemewa duniani, unakwenda kumchafua kwa ujinga wako. Kwa hiyo nimeona nikipigana naye nitatia hasira, nitamuumiza, maana sio kumuua, kumkatakata. Sisi watu wa Kigoma tunasema ngekemngani, ngekemngani, waviankuru, wandomo, wamukeye, wamuketeye. Unaona maana yake hiyo? Na kwenda kumaliza, na kwenda kuvunja kila kitu. Huyu Madebe atakuwa mfano, na nimwambie tu Mapua, salamu zimfikie. Mimi ndio DC, naanzisha kila kitu. Na wao watoke kwenye uchao waje kwenye ngumi. Nyinyi wakati wenu, wewe rudi kwenye bongo movie, wewe rudi kwenye comedy. Sijui kama mnafanya kitu gani. Niacheni ngumi mwenyewe nimeshaipenda.
Mwanzoni taarifa ambayo mlikuwa mmetoa kwamba Mwijaku angepigana whether na Doto Magari au Baba Levo, lakini leo amewekwa Madebe.
Wameogopa. Sasa wameogopa. Maana walibidi waekee na mtu laini kama Mlela. Au huyu hapa. Wameambiwa anawekwa Mwijaku. Kila mtu akawaza heka heka za Mwijaku. Kwanza angalia tu heka heka zangu ninazofanya. Sijawahi kupumzika kwenye maisha yangu. Nalala masaa 4. Alafu mazoezi ninayofanya hapa. Yule mwalimu baba, njoo saa jioni hapa uone mazoezi ninayofanya. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Unapigana na Mwijaku pumzi, anavuta pumzi. Pumzi ya moto unatoa. Lazima aogope. Kashikwa shingo tu kaenda Muhimbili.
Swali la msingi.
Yule Doto yule kakalia mdomo, hana pa kuishi. Hajulikani yuko mbinguni au ardhini. Ni mtu ambaye wa ovyo, alikuwa mwizi, alifungwa. Unaletea mwizi alofungwa, nitakupiga nikupoteze. Mtu alikuwa anajiuzia madawa kulevya, unataka kuniletea mimi? Alifungwa, unaletea mimi. Ningempiga kwa hasira kwanza ya kuwaibia watu, ningempiga kwa hasira ya kuongea ongea kwake ovyo. Huyu Mapua mnajua kilichopotea. Ana tumbo kama pakacha, angeweza kupigana mimi? Jamani, lazima muweke respect. Eh? Sasa angesaini. Mbona kakimbia? Na kaekewa milioni 30, mbona kakimbia? Wewe njoo tarehe 1 utajua.
Swali langu ni kwamba hapa kuna Mwijaku, hapa kuna Madebe Lidai. Katika fakti mojawapo kwenye ngumi lazima tuangalie weight. Kwenye macho ya kawaida kwamba Mwijaku anaweza kuwa ni mzito zaidi ya Madebe Lidai.
Nimepunguza, njoo nipime. Njoo siku tutakapima weight, nimepunguza. Wewe unaanza napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza. Kwa sababu hata Mapua nilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Sababu nimeambiwa mwalimu anasema nataka 65, si ndio? Kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 60, 66, bado moja naitoa tu hiyo.
Swali ni kwamba ikitokea ukampiga Madebe watu hawezi kuhisi labda umemuonea.
Sio useme nimemuonea. Alisaini, anajua anaenda kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi.
Usemi nimemuonea. Ule mchezo umekuja pale ule na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anawadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Kuna kumtembeza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimewambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muingiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu.
Kwa maana hiyo DC, tukisalia kwa Madebe, umedeclare moja kwa moja kwamba wewe sasa ni mtetezi rasmi wa wanawake.
Kabisa.
Na vipi akikuvunja sasa?
Hawezi. She natoka Kigoma, akinishinda huko kawaida na loga.
Ah.
Na uzunguka uwanja nani ule ukingo ule saudi mara 7. Unajua Kigoma sifa Kigoma eh?
Ehe.
Unatujua na tarehe 1.
Kwa umejipanga pande zote.
Pande zote. Kwa nini ufikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimeumwaga hapa.
Sasa umemgusia hapo Hassan Mwakinyo kwamba raundi 5 magoti anakuwa amechoka kupewa
Si anaonekana game gap tunamuona tu. Alafu bondia aongei, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani?
toa kidogo.
Twakiduku haongei, bondia hutaki kuongea sana, bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naanza vitendo.
Kwa maana na wewe sio bondia tena. Yeye ni bondia.
Mimi ni afu nishaingia kwenye bondia sasa, kwani bondia professional?
Na wewe unaongea.
Ah, basi
Nishasajiliwa, nishaingia rasmi, unataka nifanye nini?
Kwa madhaifu ya Mwakinyo ni nini?
Udhaifu wa Mwakinyo, anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hata akiwa mazoezini anaongea. Anausha, alafu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kuti kavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatutuliza sisi wanawake ndio wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kani block? Muulizeni kwa nini kani block? Ananiogopa. Kwa sababu nilimpiga na maneno alafu nikamwambia nitakupiga kokote nitakukuta. Kani block.
Hassan Mwakinyo.
Tarehe 1 aangalie fight yangu afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu.